Wa elimu Profesa Eustella Bhalalusesa amesema kuwa shule za msingi 11 hazipo katika mpango wa elimu bure kwa kuwa shule hizo ni za mahitaji maalum kwa watu maalum. Bhalalusesa amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamal Hashim, huku akitaja baadhi ya shule hizo kuwa ni shule ya msingi Olympio, shule ya msingi Diamond na Oysterbay, zote kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Hii ni shule ya msingi ya Olympio, shule ya serikali iliyoanzishwa mwaka 1958. Shule hii haiko katika mfumo wa utoaji elimu bure. Ni moja kati ya shule tatu ambazo zipo katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo hazipo katika mfumo huu.
Mwalimu mkuu amesema mwakani itakuwa ni bure. Kwa hiyo tunasubiri hiyo Januari tutajua itakuwaje.
Kwa hivyo wewe mpaka sasa hivi umefika hapa kwa ajili ya mwanao kufahamu kama
Nimefika kwa ajili ya kupata uniform za mtoto wangu na kupata maelezo ya mwalimu mkuu kwamba Januari itakuwaje, kama kutakuwa na malipo ama hakutakuwa na malipo.
Pakiwa na malipo mtoto ataendelea kusoma.
Pakiwa na malipo itabidi asome, lakini tutashangaa kwamba kwa nini shule ambayo ipo katika taasisi ya serikali isiwe bure kama shule zingine.
Nikiwa katika foleni hii na wazazi hawa wakisubiri kuingia katika ofisi ya mwalimu mkuu kwa ajili ya kupata maelezo juu ya utaratibu wa kujiunga na shule hii ya msingi ya Diamond.
Wale ambao wataona kuwa katika mazingira ya shule kama hizi itakuwa kwao ni vigumu, wataelekea kama Mheshimiwa Rais alivyotaka kutoa msaada.
Miongoni mwa shule ambazo hazipo katika mfumo huo wa elimu bure ni shule ya msingi Arusha, shule ya msingi Kisimani, shule ya msingi Olympio, shule ya msingi Diamond na shule ya msingi Oysterbay. Kwa nini?
Zimeanzishwa kwa madhumuni maalum? Ni kwamba kwenye haya maeneo unakuta kunakuwa na wageni, walikuwa kuna wageni wengi, wengine ni mabalozi, wengine wafanyabiashara, wengine watumishi tu wamekuja kukaa hapa, lakini wanatoka nchi za nje. Lakini yawezekana vile vile tuna watumishi wengine wa Tanzania, labda walishaishi mabalozi, walishaishi nchi za nje muda mrefu, wakirudi na watoto wanashindwa kwenda kujifunza kwa shule zetu za msingi za kawaida kwa kutumia Kiswahili. Kwa hiyo katika maeneo haya, baada ya uhitaji huo, unakuta tumeanzisha shule hizi za English medium.
Sasa huoni kwamba inapokuwa shule hizi special shule ama shule maalum na zinapokuja shule nyingine za kawaida tu, huoni sasa kuna utofauti, kwa maana kwamba serikali ina shule maalum ambazo ziko katika mazingira na uwezo wa kutoa elimu katika hali ya juu tofauti na hizi shule za kawaida?
Sasa hivi sera ya elimu na mafunzo inasema kwamba tutakuwa tunatumia lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa bado tutaweka utaratibu tu tuangalie ni kwa jinsi gani hili litatekelezwa, lakini in terms of elimu inayotolewa kwenye shule hizi na elimu inayotolewa kwenye shule zingine za kutumia Kiswahili ni elimu hiyo hiyo moja na ubora wake uko sawa kabisa.